Karibu sana Alhaji. Lakini pia Mheshimiwa Shehe wetu wa mkoa Sheikh Msafiri Ayasi Njalambaa, kazi wetu wa mkoa wa Mbeya Hassan Baravi. Lakini pia nitambue uwepo wa katibu wetu wa baraza la mashehe mkoa Sheikh Abbas bin Mshauri, kipekee wajumbe wa baraza la mashehe mkoa, wajumbe wa halmashauri mkoa, lakini pia vile vile tutambue wenyeji wetu, tunaye shehe wetu wa wilaya hapa Sheikh Sigala pamoja na baraza lake la mashehe, halmashauri, mwenyekiti yuko hapa, katibu yuko hapa na mashehe wengine wote kutoka wilaya zetu za Mbeya katika mkoa wetu. Lakini pia Mheshimiwa Shehe, tunaye katibu wetu wa wilaya ya Iringa naye amekuja kushiriki na sisi katika maulidi hii, na Waislamu wote, katibu wa mkoa wa Iringa na Waislamu wote tuliopo katika hadhara hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na maulidi hii, jambo ambalo sasa hivi tunataka kulifanya kwa kushirikiana na Mheshimiwa Shehe kwa mamlaka yake alionayo, amesema kuna tukio tunataka sasa tulifanye hapa la uzinduzi wa msikiti. Historia fupi, Mheshimiwa mgeni rasmi, huu msikiti wetu ni mkongwe. Baada ya serikali kutaka kuleta maendeleo katika nchi yetu, tunatakiwa upanuzi wa barabara ufanyike. Kwa sasa huu msikiti utavunjwa. Baada ya msikiti huu kuvunjwa, fikra za wazee wetu lakini pia na Waislamu wa mkoa huu wa Mbeya, tuliamua tuanze kupisha maendeleo mapema bila kusubiri kitu kingine chochote. Kwa hiyo msikiti huu utagharimu jumla ya shilingi milioni 75, lakini Waislamu wa Mbalizi na wanajamii kwa ujumla, wengine wote wadau, tumeshafanya jitihada, tumetumia milioni 25 kufika hapa. Zimebakia milioni 42 kukamilisha msikiti huu, ambalo baada ya maulidi hii tutakoendelea nayo, wewe utafanya harambee ya kile ambacho tunachokihitaji kipatikane kwa ajili ya kumalizia msikiti huu. Kwa hiyo kwa leo Mheshimiwa Sheikh atafanya uzinduzi wa msikiti huu kwa kushirikiana na wewe na Waislamu wengine wote tuliopo hapa, inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, ili tuje tuukamilishe huu msikiti na tuwe sasa tuna baraka za kuendelea kuutumia huu msikiti baada ya kuwa umekamilika. Baada ya kuyasema haya, niombe sasa tuingie katika zoezi la ufunguzi, lakini hatuwezi tukaingia katika zoezi la ufunguzi bila kufanya dua. Sasa Mheshimiwa Sheikh yeye atamteua ama atampendekeza nani afanye zoezi hilo la dua, kama atakuwa ni yeye mwenyewe ama ni nani. Tafadhali Mheshimiwa Sheikh, karibu sana. Mheshimiwa Sheikh, ni kwamba Sheikh ametoa nafasi kwa Mzee Ramadhani ambaye ni mzee wetu mkongwe, ambaye atasimama kwa niaba ya Mzee Ayasi Njalamba ambaye ndo alikuwa na jukumu hili la kufanya kazi hii. Kwa hiyo na yeye Sheikh amempa nafasi mzee wetu, atashirikiana na kaimu mkuu wetu wa mkoa ambaye anamwakilisha mkuu wa mkoa Comrade Juma Zuberi Homera kufanya zoezi hilo. Lakini sasa Sheikh, zoezi la dua ni kukabidhi. Karibu.
Al-Fatiha.
Amin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Assalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arhamna fa innaka bina rahim wa la tu'adhibna fa innaka alayna qadir waltuf bina fima jarat bihi maqadir innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma ij'alna min jundik fa inna jundaka humul ghalibun waj'alna min hizbik fa inna hizbaka humul muflihun waj'alna min awliyaik fa inna awliyaka la khawfun alayhim wa la hum yahzanun. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam.
Mheshimiwa DC, usimame hapo.
Tusogee tena jamani, tusogee hivi, tusogee hivi ili tuone, tupate picha vizuri.
Sheikh Ali, tupige takbira za ufunguzi.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Mbalizi.
Imewekwa tarehe 28 ya mwezi wa 9 2024 na Alhaj Ayas Muhammad Jalambaha, mdhamini wa BAKWATA Taifa. Msikiti huu ulijengwa awali mwaka 1826. Takbir! Takbir!
Wengine waje waone kilichoendelea.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Naomba tupate maelezo kutoka kwa Mheshimiwa Shekhe.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Awali ya yote, labda nitoe ufafanuzi kwa nini msikiti huu tumewaomba wazee wetu hawa waweze kuwa ndio wazinduzi ambao Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Chunya ameshirikiana nao. Mzee Ayas Mohamed Jalambaha, mdhamini wa BAKWATA Taifa, yeye pamoja na Mzee Ramadhani Rehani ambaye alikuwepo katika ufunguzi pale kwa niaba ya mzee mwenzie, ni watu ambao walikuwa wasomi wa madrasa ya msikiti huu. Mzee Ramadhani ukimuuliza umri wake sasa hivi anasema ni miaka 92. Sasa wazee hawa miaka hiyo wamezaliwa wakakuta msikiti upo na madrasa ipo. Kwa hivyo hata historia nyingi ya hapa tunaipata toka yake. Kuna misikiti ilitokea ndani ya mkoa wetu. Kuna msikiti wa Mwaya kule Kyela ulijengwa mwaka 1915, Chunya msikiti mkongwe ambao sasa hivi tuna ukarabati kujenga upya ulijengwa mwaka 1930. Kwa hiyo hiyo ni kwa uchache ndio historia ya Uislamu katika mkoa wetu. Lakini pamoja na hayo yaliyofanywa na wazee kama ndio msingi, kama ndio foundation, tulipo ni kibla, na pembezoni kuna ofisi itakuwepo ya msikiti. Kwa hivyo ndio ujenzi ambao upo mpaka sasa hivi. Baadaye kuna fikra ya kuangalia namna gani kuweka madrasa, na hiyo picha nzuri zaidi tutaipata wakati yale maendeleo yatakayofanywa na serikali, maendeleo ambayo sisi tuliyapokea kwa furaha, pamoja na kwamba msikiti ulikuwa unavunjwa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kaimu mkuu wa mkoa kwa hapa tulipo, kwa sababu ndio umemwakilisha, maendeleo yale sisi hatukuchukia, tulifurahi sana kwa sababu barabara ikijengwa hapo ikiwa mpya kubwa ya rami, atakayefaidika na sisi tutakuwa miongoni mwa watakaofaidika. Maana maendeleo ya nchi yetu yatapatikana na sisi maendeleo yetu yatapatikana. Kwa hiyo jambo tulifurahia na tuliona kwamba ni namna gani serikali yetu inafanya kazi. Kwa hiyo baada ya hayo ilitokea fikra ikatujia ya kufanya hili tulilofanya, tumefikia mpaka hatua hii, na kama alivyosema mwenyekiti wa halmashauri BAKWATA mkoa, tutaomba nguvu zaidi tuweze kusaidiwa ili tuweze kukamilisha kabisa jengo hili. Hayo ni kwa uchache kuhusiana na msikiti huu. Labda kama mheshimiwa atakuwa na lolote la kuzungumza, karibu sana. Inshallah. Mzee Ramadhani yuko hapa, kama kuna chochote atataka kueleza katika historia, karibu baba.
Asante kwa kweli, ninashukuru kuniweka hapa kama kwa niaba ya asante sana. Huu msikiti mimi mwenyewe nimesoma Qurani kidogo, kitabu cha kwanza hapa hapa kuanzia mwaka kama wa 1900 labda ilikuwa 12, nijifunza hapa Qurani, na ndio hapa tumesoma Qurani kidogo na baba mwenyewe kama huyu Mjalamba, tulikuwa wote pamoja. Kwa kweli wazee wetu tulikuwa nao hapa wametutoka walio wengi, Sheikh Hamza Thabiti, Himiri, wakina Khalifa wote. Kwa hiyo wote ndio waliotutangulia hapa mbele, lakini tunashukuru kwa niaba ya Mjalamba kunisimamisha hapa, ninashukuru sana kwamba basi Mungu azidi kutuongezea nguvu na kuweza kutuendelezea msikiti uendelee kwa vizuri, maendeleo yale wanatuendeleza yaendelee kwa vizuri sana. Naishia hapo, alhamdulillahi rabbil alamin.
Asante Mheshimiwa Shekhe, jambo hili ni kubwa na tuko ndani ya msikiti huu. Karibu kwa mwongozo Shekhe.
Mtume sallallahu alaihi Anasema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifa, yule anayeiamini siku ya mwisho, anamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, basi amfanyie ukarimu mgeni wake. Katika mkusanyiko wetu hapa leo tuna ugeni wa Sheikh Abri, Sheikh wa mkoa wa Iringa, ambaye yeye binafsi hakuweza kuja, lakini ametutumia ujumbe mzito tu katika mkoa wa BAKWATA. Amemtuma Sheikh wa wilaya ya Iringa kama mwakilishi wake. Kwa hiyo ningemwomba Sheikh wa wilaya ya Iringa asogee hapa ili aweze kutufanyia dua. Sheikh Salim Mahuta nenda hapa.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلالك وعظيم سلطانك.
Amin.
اللهم صل على محمد في الأولين، اللهم صل على محمد في الآخرين، اللهم صل على محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، اللهم صل على محمد من يومنا هذا إلى يوم الدين، اللهم صل على محمد كلما ذكرك الذاكرون، اللهم صل على محمد كلما غفر عن ذكرك الغافلون.
Amin. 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 Amin.
اللهم إنا ندعوك كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا يا رب العالمين، إنك لا تخلف الميعاد.
Amin. Amin. Amin.
اللهم سهل لنا مما نريد، اللهم سهل لنا مما نريد، اللهم سهل لنا مما نريد، ونجنا ممن نخاف بفضلك يا لطيف، برحمتك يا أرحم الراحمين.
Amin. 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 Amin.
وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله.
فاتحة إلى حضرة سيدنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وإلى الحبيب عبد الله بن علوي الحداد صاحب راتب الكرام. الفاتحة. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين. محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون.
فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله، محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل. كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه
Qur'ani itunzwe, Qur'ani itunzwe ndugu zanguni.
يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم.
قولي وبعد.
Ndugu tuliohudhuria, ama baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuomba rehma na amani zimshukie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nimeamrishwa nitoe tafsiri ya Qur'ani iliyosomwa angalau ma tayassara. Msomaji wetu ametusomea aya zilizo katika Suratul Fathi kuanzia aya ya 27, ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bil haqq latadkhulunna al-masjida al-harama in shaa Allahu aminin muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafun fa'alima ma lam ta'lamu faja'ala min duni dhalika fathan qariba. Katika hii aya Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia au anatuelezea juu ya kadhia ambayo ilimtokea mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na hii bila shaka ilikuwa ni sulhul Hudaybiyah. Katika sikosei ni mwaka wa 6 Hijiria, ikiwa mtume sallallahu alayhi wasallama alitoka na kundi la masahaba zake wakikusudia kwenda kufanya umra katika mji wa Makka. Walipofika karibia na mji wa Makka, wakazuiliwa na makafiri wa Kiquraish, na hapa ilipatikana ule mkataba wa sulhul Hudaybiyah. Na pia ilileta mashaka kwa baadhi ya masahaba kutokana na maneno haya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akielezea anasema, hakika amesema kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwambia mtume wake kuhusu ndoto aliyoota. Amesema kweli kwamba latadkhulunna almasjid alharam, nyinyi mtaingia Masjidul Haram insha Allah. Mwenyezi Mungu akatumia kilma hiki ni kwa kutabaruku kwa hiki kilma, lakini kwa Mwenyezi Mungu hakuna insha Allah. Aminin, tena mtaingia hali ya kuwa ni wenye kusalimika. Muhalliqina ruusakum, hali ya kuwa ni wenye kunyoa vichwa vyenu. Wa muqassirin, na hali ya kuwa ni wenye kupunguza. La takhafun, tena mtaingia hamtokuwa na hofu. Fa'alima ma lam ta'lamu, Mwenyezi Mungu akajua kile ambacho nyinyi hamkujua. Faja'ala min duni dhalika fathan.
Mheshimiwa Daktari Katibu wa Baraza la Mashehe Mkoa Shabasi Mshauri, Mheshimiwa wote mliohudhuria, waheshimiwa wa wilaya wote mlioko hapo, mwenyekiti halmashauri mkoa, itifaki imezingatiwa. Nimeambiwa kwamba niwakaribisheni wageni wote ambao mmehudhuria katika hafla hii, hafla kubwa ya kusherehekea kuadhimisha mazazi ya mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ninawakaribisheni kama mwenyeji wenu, kwa sababu ndiyo mafundisho ya mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, idha atakum karimu qaumin faakrimuhu, atakapokuijieni mtukufu wa watu basi mkirimuni. Faakrimuhu, neno ikramu hapa tutumia Mtume Muhammad salama, hiyo sio haswi kwamba ikramu ni kiramu ya aina gani, ni amu. Ikramu utakao mkirimu mgeni, hata kama mgeni wako atakuja kwenye nyumba yako usimpe chochote, Lakini ile takrima ya tabasamu, umefurahi, uso wako uko vizuri, mkaongea maneno mazuri, hiyo pia ndio ni ikramu. Kuliko unamkaribisha mtu amekula chakula chako afu umenuna, haina maana. Kwa hivyo ni hasu yofakirimuhu, mkirimuni. Kwa hivyo wageni wote mliohudhuria, kama mwenyeji na wakaribisheni katika hadhara hii tukufu ya kusherehekea mazazi ya mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Mujisikie muko nyumbani, pametulia, pako vizuri, usalama upo vizuri, usalama wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jambo lake kubwa hili upo vizuri kabisa. Lakini pia ulinzi wapo, walinzi huko wanazunguka zunguka, pia pako vizuri, na viongozi wengine tunao hapa, nadhani watakuja kutambulishwa vizuri na Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri Mkoa. Ndugu Waislamu, nitakuwa nimefanya si vizuri sana bila kumshukuru Shehe wa mkoa pamoja na baraza lake kutuletea shughuli hii adhimu, shughuli kubwa hii ambayo kwa mara ya kwanza tunapata shughuli hii kimkoa, shughuli ya kuadhimisha mazazi ya mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam wilaya Mbeya vijijini, hususan Mbalizi. Shehe wa mkoa hajakosea, ametupa ikiramu kubwa kweli kweli.
صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. الله في حب سيدنا محمد نور لبدر الهدى متيم. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. قلبي يحن إلى محمد أنا منه يديم تيا. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. من حبيب سوى محمد غير رسول نبي مكرم. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. شوق المحب إلى محمد ثم به تحيا. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم.
Yetu sote Islamu, kwa mtume wetu bado tamamu, ni furaha yetu sote Islamu, kwa mtume wetu bado tamamu. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Mwana Amina mbinguni kakwea, kamwona Mola pasi na pazia. Mwana Amina mbinguni kakwea, kamwona Mola pasi na pazia. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim.
ممتطئا من الشكر الجميل مطايا، وأصلي وأسلم على النور الموصوف بالتقدم والأولية، المنتقل في الأرى الكريمة والجباه. وأستمنع الله تعالى عنوانا يخص عترة الطاهرة النبوية،
Allah sallallahu alayhi.
ويعم الصحابة والأتباع ومن والاه.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
وأستنجد به هداية لسلوك السبل الواضحة الجلية،
Sallallahu alayhi. Tuitikie.
وحفظا من الغواية في خطط الخطأ والخطأ.
Tena utai wa utai. Allahumma salli wa sallim alayhi.
وأنشر من قصة المولد النبوي برودا حسانا عبقريا،
Sallallahu alayhi.
ناظما من النسب الشريف عقدا تحلى المسامع بحلاه.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
واستعين بحول الله تعالى وقوته القوية،
Ya Allah. Sallallahu alayhi.
فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم.
La hawla quwwata illa billahi al-azim. اللهم
MC number 2.
عن صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Jazakallah DC, Mungu ampe afya, ampe maisha marefu inshallah. Jazakallah. Umefanya.
Lile ambayo MC amekuwa akilisoma mara kwa mara, lakini pia maulidi hii ina tamko la Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA mkoa wa Mbeya. Tamko letu ni kwamba kwanza tunamwombea dua na tunamtakia kila laheri Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo anavyoiongoza nchi yetu, na tutaendelea kushirikiana na serikali katika kila hatua ili kuhakikisha amani na utulivu katika nchi yetu hii vinaendelea kutawala, lakini pia kuihubiri amani katika nchi yetu na hususan katika mkoa wetu wa Mbeya. Lakini tamko letu la pili, Mheshimiwa Kaimu Mkuu wa Mkoa, katika maulidi yetu hii, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Tunawaomba Waislamu wote wenye uwezo wa kugombea waende wakachukue fomu wakagombee, ni haki yao ya msingi kabisa, na tutawaomba wawe ni wale wenye uwezo wa kwenda kusimama katika nafasi, na ili wakizipata hizo nafasi basi wakaendelee kuilinda dini yetu, lakini pia na kusimamia maagizo ya serikali ya nchi yetu. La mwisho kabisa, tunalaani kabisa na tunapinga kabisa na hatukubaliani na masuala yoyote yanayohusu maandamano ambayo yanaweza kusababisha vurugu katika nchi yetu. Haya, Mheshimiwa Mkuu, nabii hii katika siku hii ya leo ya tarehe 28 mwezi wa 7 2024 katika mji wetu wa Mbalizi. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Inshallah tarehe 28 mwezi wa 9 2024. Tunawashukuruni sana na tunaomba sasa tuendelee na itifaki zingine. Takbir!
Mkuu wa wilaya ya Chunya Alhaji Baraka Batenga ambaye amemwakilisha Mheshimiwa mkuu wa mkoa Comrade Juma Zuberi Homera, katibu wa baraza la mashehe Sheikh Abbas Mshauri, mwenyekiti wa halmashauri mkoa Musa Abdallah Ismail, wajumbe wote wa baraza la mashehe mkoa wa Mbeya, Mheshimiwa mashehe wa wilaya zote za mkoa wa Mbeya na misafara mlioongozana nayo, mashehe wa kata, maustazi, wawakilishi wa mashehe wa mikoa ya Njombe, Songwe na Rukwa, Waislamu kwa ujumla, uhayikum bi ahsani tahiyya wa aqulu assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh. Naomba nyie mnaonyanyuka hapo keleleni.
Ndugu zangu, kwa kweli yale ya kuongea naona sina kwa sababu mbili. Ya kwanza, Sheikh Yusuf Machelenga amenifilisi kwa yale aliyoongea, nadhani ni mawaidha mazito na makubwa ambayo inabidi tuondoke nayo hapa. Lakini la pili, wataalamu wa masuala ya nafsi, saikolojia, wanasaikolojia, kuna kitu wanakiita emotional, hisia za mtu. Kwa kweli kule kufanikisha tukio hili hapa Mbalizi kwa mara ya kwanza, kama wenyewe wana Mbalizi walivyoniambia au watu wa Mbeya vijijini kwamba ni tukio la mara ya kwanza, na ile hali ambayo mimi nimeiona ya kufana kwa tukio hili kiasi kwamba pahala tulipo hapatoshi. Nilikuwa natamani nimwambie Sheikh wa wilaya kwa nini alituleta katika sehemu ndogo kama hii. Kwa kweli furaha imepitiliza mpaka najiona hata ya kuongea yananitoka. Hongereni sana wana Mbalizi.
Asante.
Ndugu zangu, niwapongeze wana Mbeya vijijini kwa ujumla wao, viongozi wa serikali wa Mbeya vijijini, viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama, wananchi wa Mbeya vijijini, viongozi Waislamu wa Mbeya vijijini na Waislamu kwa ujumla, kwa namna ambavyo walishikamana katika kuliwezesha jambo hili likafanyika. Wote wametupa ushirikiano. Mbunge wetu wa Mbeya vijijini kwa bahati mbaya hayupo, lakini alitupa ushirikiano.
Diwani ambaye yupo hapa katupa ushirikiano mkubwa, vyombo vya ulinzi na usalama, na sisi tukiwa mashuhuda leo tumefanya zafa katika hali ya amani kabisa na nzuri, na uhakika mpaka mida hii tuko salama hapa, wanaendelea na shughuli zao katika kutuweka katika hali ya usalama. Nawashukuru sana wote wana Mbeya Vijijini kwa kutufanikishia jambo hili, lakini pia kwa upekee nishukuru serikali yetu, serikali ya mkoa, kwa namna ambavyo imekuwa ikishikamana nasi katika matukio kama haya. Mheshimiwa mkuu wa mkoa amekuwa akishiriki yeye mwenyewe katika matukio tofauti tukimwalika, lakini pale ambapo anakuwa amepata udhuru, basi anamtuma mwakilishi makini kabisa kabisa, kama ambavyo alivyofanya leo kwa kutuletea Alhaji Baraka Batenga, mwakilishi makini, na ametupa raha zaidi kwa namna ambavyo tuliona akitiririka katika kusoma mlango wa Barzanji. Ametuletea mtu mnasibu haswa. Tunashukuru sana serikali yetu kwa namna ambavyo, pamoja na kwamba serikali yetu haina dini, lakini kwa namna ambavyo inaambatana na sisi wananchi wake ambao tuna dini zetu. Ndugu zangu, maadhimisho ya kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kiuhalisia yanakuwa tarehe 12 ya mwezi wa Rabiul Awwal, ndio siku aliyozaliwa usiku huo. Lakini tunaadhimisha leo tarehe 25 mwezi wa Rabiul Awwal, tumo ndani ya mwezi huo. Na hata kama maadhimisho hayo yakifanyika siku yoyote nyingine, basi Mtume nadhani kama ingekuwa watu tunaweza, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam ingekuwa tunamwadhimisha kila siku. Nasema hivyo kwa sababu yale ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufanyia sisi na ameifanyia dunia, kwa kweli hayana kifano, hayana mfano wa aina yoyote. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu anamuelezea kwamba liyukhrijahum min adh-dhulumati ila nur, kuwaondosha katika giza kuwapeleka katika mwanga. Na ndiyo kitu alichokifanya. Dunia ilikuwa imepotea, dunia ilikuwa ipo gizani, giza tetele, watu wakiishi kwa kudhulumiana, watu wakiishi kwa kuoneana, watu wakiishi kwa kufanya machafu na maasi yasiyokuwa na mfano, watu wakiishi katika ukatili wa kijinsia, kama ambavyo bango letu linavyosema hapo, tunapiga vita ubakaji, ukatili wa kijinsia, ushoga na mengineyo. Hayo yalikuwepo kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam hajafika. Na katika kuelezea yale ambayo Mtume ametufanyia, muda huo hautoshi, hauwezi ukatosha muda kuelezea yale Mtume aliyoifanyia dunia, yale aliyotufanyia, na tukawa katika mstari uliokuwa mzuri. Katika uchache tu kuelezea yale aliyofanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume aliwakuta Makureishi wa Maka wakiwaua watoto wadogo wa kike. Mwenyezi Mungu anasema, wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Watoto wadogo wanachimbiwa mashimo, wanafukiwa, wanapigwa mawe, alafu wanakufa, wanafukiwa. Ukiwauliza wale watu kwa nini wanafanya hivyo, kwamba uoga wa ufakiri wasio maskini, na kwamba wale watoto wadogo, wale watoto wa kike hawana faida yoyote katika kuwapatia mali. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuondosha huko, akaileta dunia katika njia iliyokuwa nzuri na sahihi. Walilasafi shadid, katika hali ya masikitiko na majonzi makubwa, dunia sasa inarudi huko huko ilikotoka. Leo hii utasikia watoto wametekwa, watoto wameuawa, watoto wamepotea. Kwa nini? Ili watu kwa tuhuma kwamba wanataka wapate utajiri, wapate vitu tofauti, vyeo na vinginevyo, mambo ya kishirikina. Ni yale yale yalikuwa yanatokea wakati ule kabla Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hajaja, kwamba wale walikuwa wanataka wasipate ufukara, wapate utajiri. Sasa mambo hayo yanarudi sasa katika zama hizi. Ndugu zangu, Katika kuyaondosha hayo basi ndio kwamba lazima mambo kama haya yafanyike, mambo kama maulidi yafanyike, ili tumkumbuke Mtume, tumzungumze Mtume na tuondokane na hizo huruka mbaya. Leo hii mauaji yamekuwa kitu kikubwa sana. Yanafanyika mauaji, mambo ambayo Mtume aliyakataza, mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyazungumza wazi kwamba ni vitu vibaya. Mwenyezi Mungu amezungumza katika sura ya 5, Suratu Al-Maida, aya ya 32. Anasema, man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ardi fakaannama qatala an-nasa jami'an, yule ambaye atakuwa ameiua nafsi hivi hivi tu bila ya kwamba nafsi ile imefanya labda makosa ya kuua nafsi nyingine au fasadi ya namna yoyote katika ardhi, basi mfano wake ni kama ameua watu wote. Wanauliwa watu tofauti, mizeruzeru wanauliwa, watu wanataka wafanye madawa yao sijui katika mambo tofauti, tunasikia katika migodi sijui katika nini na mambo mengine. Sasa unapofanya hivyo, nafsi ile haijathibitika kisheria. Ikithibitika kisheria, mahakama zinahukumu mtu ananyongwa kwamba ameua, basi imebainika ameua, anaweza kuhukumiwa kunyongwa. Vitani, kwenye vita watu wanaweza wakauliwa, ni vita ile imetokea, jambo linakubalika. Lakini hivi hivi tu watu wanauliwa, tunayasikia nchini kwetu mambo hayo yanatokea. Sasa unapofanya hivyo ni kama vile umeua watu wote. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an tukufu, na tumeambiwa na Sheikh Yusuf kwamba Qur'ani ni elimu. Qur'ani katika kila nyanja, katika kila jambo ipo huko. Na katika kuua nafsi jamani, si kwamba kuua nafsi nyingine, hata nafsi yako mwenyewe ukiitoa unakuwa katika mkumbo huo huo. Watu wanajijonga. Ndugu zangu, kama nilivyosema, aliyotufundisha Mtume ni mengi. Miongoni mwa aliyotufundisha Mtume ni maadili mema. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, bu'ithtu li utammima makarima al-akhlaq, nimeletwa mimi ili kukamilisha tabia zilizokuwa tukufu, tabia zilizokuwa njema kabisa. Na anatuambia katika riwaya nyingine, laisa minna man lam yarham saghirana wa lam yuwaqqir kabirana, sio miongoni mwetu yule ambaye hawaonei huruma wadogo na wala hawaheshimu wakubwa wetu. Kuirudisha vizuri tufanyeje? Kuirudisha vizuri ni kurudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wazima waonee huruma wadogo. Katika kuonea huruma wadogo, basi unyanyasaji wa kijinsia hautakuwepo. Utakuta jibaba lizima unasikia ameenda sijui kamfanya vitendo vibaya mtoto mdogo wa miaka 5 mingapi na nini, eh? Kumbe inatakiwa mkubwa awaonee huruma wadogo, awasaidie, hawana nguvu, bado ni madhaifu. Lakini pia wadogo nao wanatakiwa waheshimu wakubwa. Ndio maadili yaliyokuwa mazuri ambayo Mtume anataka tuwe nayo na ndio aliyotufundisha. Tukifanya hivyo hatutapotea. Tukifanya hivyo tutakuwa tumeyachukua yale ambayo Mtume katuletea sallallahu alaihi wasallam. Na Mwenyezi Mungu anatuamrisha kwa kusema, ma atakumur rasul fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Yale aliyowaleteeni Mtume sallallahu alaihi wasallam yachukueni, na yale aliyowakatazeni yaacheni. Ndugu zangu, miongoni mwa mazuri pia aliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni utii kwa viongozi. Jamii inapokuwa haina utii, basi mambo yake hayawezi kwenda sawa sawa, lazima matatizo yatatokea. Na hilo limetokea kiuhalisia katika zama za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa amehama kwenda Madina mwaka wa 3 toka alipohamia Madina, Amul Hijri, walikuja Makureishi wa Maka, wameandaa jeshi la wanajeshi 3,000 likiongozwa na Abu Sufiani. Basi wamekwenda Madina ili wakamshambulie Mtume na maswahaba wake. Wamefika pale kama umbali wa kilomita 3 kutoka Jabal Uhudi, kutoka mlima wa Uhudi. Jeshi la wanajeshi 3,000 limeweka kambi yake pale vizuri.
Wanajipanga namna gani wakavamie. Habari zikafika kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume aliposikia habari zile, akishauriana na maswahaba wake, basi ushauri uliokuwepo, tukae hapa pa Madina tuone wanapokuja na tujilinde tukiwa hapa hapa. Kwa sababu msisikie yule atakayesema kwamba Mtume alikuwa mgomvi, Mtume alikuwa anafanya vita, huyo hajui tarehe ya Uislamu, hajui historia ya Uislamu. Mtume hakuwa hivyo. Mtume alikuwa anafanya mambo ya kujihami.
Naomba utulivu hapo.
Ilipobidi kujihami ndio alikuwa anajihami na maswahaba wake. Lakini Mtume hakuwa hivyo, na wala Uislamu sio dini ya ugomvi. Kwa hivyo katika kushauriana, lakini vijana pale mashababu wakamwambia, wakatoa ushauri nao wakasema, hapana ya Rasulullah, tutoke na sisi twende tukakabiliane nao huko kuliko wakitufuata kwetu hapa. Mwisho wa siku Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikubaliana na rai hiyo kwamba watoke waende huko. Basi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka na watu wake, nadhani walikuwa 700 kitu kama hicho. Basi walivyokwenda kule katika mlima Uhud ule, Mtume akapangilia namna gani wasimame ili kukabiliana na wale Makuraishi. Akasema kwamba wasisimame juu ya mlima, lakini wasimame chini ya mlima, lakini juu ya mlima kuna maswahaba wengine wawe kuwepo kule. Akachagua maswahaba karibu 50 wakae juu kule, wanawalinda wale wa chini, na akawapa maelekezo kabisa chini ya kiongozi wao Abdullah ibn Jubair al-Ansari. Akamwambia kwamba mtakapotuona sisi, hata kama tunashambuliwa, tunapigwa, tunauawa, nyie msije mpaka nitakapowapa maelekezo. Msiondoke, msiwache nafasi zenu.
Hapo kwenye hema.
Vita vilianza, vimepiganwa na Waislamu wakawa washindi. Baada ya Waislamu kushinda, wale Makuraishi wa Maka sasa wakawa wanaondoka zao. Wakati wakiondoka, taban kuna vitu vingi walikuwa wameviacha pale. Kwa hiyo wale Waislamu sasa wakawa wanachukua vile vitu vilivyoachwa na Makuraishi wale wa Maka. Sasa wale walioko juu mlimani kule ambao waliambiwa wasitoke na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakashuka chini. Kwanza kiongozi wao wanawakataza, lakini hawakusikia, wakashuka. Kati ya 50 40 wakashuka, wakabaki 10. Kuona kwamba sisi tutakosa ngawira zile, tutakosa yale vile vitu vilivyopatikana pale. Sasa kumbe katika kufanya hivyo ndio nasema kwamba Mtume anatufundisha utii wa viongozi. Sasa wale wakawa wameenda kinyume na utii wa viongozi, hawakumtii Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kushuka kwao sasa kukaleta pigo kwa Waislamu. Faltafa Khalid bin Walid wa man ma'ahu. Khalid bin Walid wakati huo hajaingia katika Uislamu. Alivyoona hali ile, komando yule akazunguka na aliyokuwa nao. Kazunguka kaenda kwenye mlima kule, kaona sasa wabaki watu wachache, watu 10 tu. Wakashambulia, wakawapiga, wakamaliza wale. Kuwamaliza hatimaye sasa watu wa kuwalinda Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba wake huku chini hawapo. Kwa hiyo wakawa sasa wanawashambulia, wanawapiga wanavyotaka. Hata mmoja kati ya maswahaba wakubwa, kamanda mkubwa wa Kiislamu Hamza bin Abdul Muttalib aliuawa katika vita ile, na wengineo nadhani 70 maswahaba walifariki baada. Mtume sallallahu alaihi wasallam fakusirat rubaiyatuhu washukkat wajurihat wajhahu washuqqat ra'sahu, meno yake manne yalikatika, akawa vile vile kajeruhiwa kwenye paji la uso wake na vile vile kichwani kwake amejeruhiwa. Mtume kapata majeraha. Na wale Makureishi wale katika yale yaliyotokea wakajua sasa mpaka Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam wamemuua, wakaanza kuondoka kwa kushangilia, kazi tumeimaliza sasa, Mtume hayupo tena, nani atatusumbua? Mtume yuko hai. Sasa ibra gani tunapata hapo? Ibra tunaipata kwamba kuna umuhimu wa kutii viongozi. Tusipowatii viongozi, lazima jahazi litaenda mrama, litaenda kombo, hatutafanikiwa.
Hey, punguzeni kelele yenyewe.
Kwa hiyo wale ambao kwa nyakati hizo Mwenyezi Mungu amewajalia wamekuwa viongozi wetu, tuwatii, na tukiwatii ndio nchi yetu pia itaenda vizuri.
Itakuwa na salama, amani iliyokuwepo itaendelea. Viongozi wana umuhimu wa aina yake katika kutunza amani ya nchi yetu. Hivi punde nchi yetu itaelekea katika chaguzi mbalimbali. Tutaanza na chaguzi za serikali za mitaa, halafu uchaguzi mkuu mwakani. Sasa mambo kama hayo yanavyokuja, wenye kujitokeza wajitokeze, na ninawaasa Waislamu kama wapo wenye kustahiki wakagombee. Sote ni raia wa Tanzania, sote ni haki yetu, vigezo vipo pale na masharti. Kama unaviweza kagombee, na kama hutagombea lakini ushiriki katika uchaguzi huo. Sasa pale viongozi watakapopatikana, la kufanya ni nini baadaye? Ni kuwatii viongozi wetu. Tusiwe na kitu kingine tofauti, na tusiwe watu wa kuswagwa kama ng'ombe. Tukiwa Geita, Mheshimiwa Mufti alizungumza hadithi moja ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema, Mtume anasema, wala takunu imaa takulu ana ma'a nas, usiwe wewe wa kufuata mkumbo tu, unasema mimi niko pamoja na watu. Watu wakisema hivi bwana, sasa tutumbukie kwenye korongo, haya twende. Hapana. Kufanya hivi twende, hapana. Unatakiwa kidogo akili za kuambiwa ongeza na za kwako. Sio ukiambiwa tu unakwenda tu unaswagwa. Kwa hivyo Waislamu tunatakiwa tuwe makini, na ndio mafundisho ya dini yetu. Mtume katufundisha hivyo, wala takun imaa, usiwe mwenye kufuata mkumbo tu. Ndugu zangu, kama nilivyosema awali, ya kuyazungumza kuhusu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa yale aliyotuletea na yale aliyotufundisha ni mengi mno. Tutakesha hapa, hata tunaweza tukakaa siku mbili tatu bado tunaelezana mazuri ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katuletea. Katufundisha hata mambo ya ndani ya majumba yetu, ndani ya vyumba vyetu, Mtume katufundisha. Sasa nisichukue muda mwingi sana, kwa sababu moja katika majukumu ambayo yameelezwa hapa na mwenyekiti wetu wa halmashauri BAKWATA mkoa wa Mbeya kwamba shekhe wetu atasimama pamoja na nasaha atakazotoa, lakini atakuwa na jukumu la kumkaribisha mgeni rasmi, na mgeni rasmi pia katika kumkaribisha azungumze na kadamnasi yetu hii. Kuna jambo lingine pia tulikuwa tumemuomba atufanyie, nalo ni kupiga harambee kwa ajili ya ujenzi wa msikiti wetu, na ambalo yeye mwenyewe busara ataona itakavyokuwa. Kama atatufanyia harambee itakuwa vizuri, asipotufanyia tutakubaliana na busara yake. Lile mlilofanya wana Mbeya vijijini kwa ujenzi wa msikiti huu, mgeni rasmi amefarijika sana, amefurahi na anausifia msikiti huo.
Takbir.
Anasema hasa mmejenga msikiti mzuri, anawapongezeni kwa hilo. Na mimi niwaongezee pongezi kwa sababu ikumbuke kwamba leo pia nilikwenda kufungua msikiti mmoja Izumbwe huko, sehemu ambayo wenyeji wa pale wanasema hapajawahi kuwa na msikiti. Tumefungua msikiti pale na ni msikiti mzuri, na hasa katika eneo lile jinsi ilivyo ni mzuri, na ni mzuri hata kama ungekuwa mjini. Kwa hiyo msikiti ule na msikiti huu hapa leo umefunguliwa. Nawapongezeni sana wana Mbeya vijijini, harakati nzuri na harakati hizo ziendelee. Na niwaambieni siri moja, hayo hayawezi kufanyika pale ambapo hamwezi kuwa na umoja. Mshikamano baina yenu uwepo sana sana sana. Fitna, majungu, husna hatutaki kuziona hapa. Mambo hayo yamepitwa na wakati hayo. Mtu anakaa anafanya fitna, husna na nini, haya mambo hayapo siku hizi. Watu wanataka washikamane, wakae pamoja, wafanye jambo lao pamoja, na Mwenyezi Mungu anawashika watu wanaokuwa pamoja, anawasaidia katika kufanya jambo lao. Lakini watu ambao wamekaa katika fitna fitna na vitu tofauti, basi Mwenyezi Mungu naye analeta vile vile fitna, mambo jambo haliendi. Mtajiona mnakwama tu, mnajiuliza imekuwaje, kumbe mnajikwamisha wenyewe kutokana na yale mlionayo. Basi ndugu zangu, itoshe kwa hayo niliyozungumza. Wabillahi tawfiq. Nichukue fursa hii sasa kumkaribisha Mheshimiwa mgeni rasmi Alhaji Baraka Batenga, mkuu wa wilaya ya Chunya na mwakilishi wa Mheshimiwa mkuu wa mkoa Mheshimiwa Juma Zuberi Homera katika hafla yetu hii ya leo, aweze kuzungumza nasi tukiwa na hamu kubwa sana ya kusikia mengi toka kwake na kwa ujumbe maalum ambao amekuja nao kwetu sisi. Karibu sana mheshimiwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Kwanza naomba nichukue fursa hii kutoa shukurani za dhati kwa timu nzima. Na kabla sijaanza shukrani, shekhe wetu wa mkoa Shekhe Msafiri Njalambaha, shekhe wetu mwenyeji wetu wa Mbeya vijijini Sheikh Hassan Mbalizi, wawakilishi wa mashekhe wa mikoa kama ilivyotambulishwa hapo awali, mashekhe wote mlioko hapa, viongozi kwa nafasi zenu, na itoshe kusema kwamba kwa utambulisho uliofanyika hapo awali, nitumie itifaki hiyo kuwatambua nyote kama mlivyotambulishwa katika itifaki ya utambulisho, kila mmoja kwa nafasi yake, kama ambavyo tunaambiwa wa anzili nas manazilahum, kila mtu kwa nafasi yake na heshimu na kutambua uwepo wake hapa kwa nafasi aliyokuwa nayo. Kisha baada ya kusema haya, naomba sasa nitoe salamu nilizotumwa kuziwasilisha hapa na mkuu wetu wa mkoa wa Mbeya, ambaye mimi kwa usiku wa leo katika shughuli hii namwakilisha yeye, na si mwingine ni ndugu yetu mtumishi wenu Comrade Juma Zuberi Homera, ambaye ni mkuu wa mkoa wa Mbeya. Hakika alipenda kuwa nani usiku huu wa leo, lakini kumekuwa na mwingiliano wa ratiba, basi kamlazimu kunituma mimi kuja kumwakilisha katika maulidi haya. Naomba kwa heshima na taadhima mpokee salamu za Mheshimiwa Comrade Juma Zuberi Homera, mkuu wetu wa mkoa. Na kwa niaba yake nitoe shukrani kwa nafasi hii mliompa yeye mwenyewe kumwalika, na ambayo ikawa sababu pia na mimi kuja kwa nafasi hiyo. Pengine ningekuja lakini kwa nafasi nyingine, lakini kuja kwa nafasi ya uwakilishi. Lakini pia naomba nitoe shukrani kwa wale wote walioandaa shughuli hii. Hakika imeratibiwa vizuri. Nimesikiliza tangu nimekaa hapa, uwakilishi wa kutosha. Kanda ya nyanda za juu kusini, hakika naona yote imewakilishwa hapa. Hii si shughuli ndogo, ni shughuli iliyofanywa na viongozi wetu, lazima tuitambue. Na hii inaonyesha kwamba kuna mshikamano mkubwa kwa viongozi wetu wote. Kana shekhe ulivyotuma mwaliko wako kwa mashehe wenzako, kwa kweli na sisi wametuheshimisha kwa kutuletea wawakilishi kama walivyotambulishwa katika itifaki ya utambulisho. Baada ya kusema haya, nije katika fursa hii tuliokuwa nayo hapa. Shekhe, nikiri kwamba nafasi za namna hii hazipatikani kila mara, zinapatikana kwa uchache, kwa sababu kumekuwa na mambo mengi, mengine yanakuja hivi, wengine wanasema hivi, lakini hazipatikani kila mara. Kwa hiyo zinapopatikana zinakuwa ni fursa ya kuweza kukumbushana mambo ambayo tunadhani kwamba ni muhimu sana kukumbushana. Na hakika wale ambao hawakuja hapa kuna kitu wamekikosa.
Kuna kitu wamekikosa. Sasa niseme, nitazungumzia upande mwingine, make mengi yamezungumzwa hapa. Unajua raha na uzuri wa kuja mwishoni, watu wanakuwa wamekurahisishia kazi. Kwa hiyo wewe unapita tu pale pale, basi unakuwa umemaliza. Lakini niseme jambo moja limezungumziwa hapa, swala la iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Hili tunaweza tukalizungumza mpaka tukakesha, lakini maana yake ni nini? Ni ule umuhimu wa ilmu, tena ya pande zote mbili, elimu ya pande zote mbili. Tujitahidi watoto wetu hawa kuwapatia elimu, lakini ya pande zote mbili, na kila jambo ni wakati wake. Hapa walipo ni rahisi sana kumfinyanga kwa sura yoyote ile ambayo unataka iwe. Akishavuka hapa kwenda huko juu, basi tena kwa ni habari nyingine. Lakini kwa umri huu waliokuwa nao hapa, tunaweza tukawatengeneza kwa jinsi ambavyo tunadhani wawe, na kwa kuzingatia changamoto zilizoko ndani ya jamii ambayo sisi wenyewe tunaishi. Mtoto akipata elimu upande wa dini, lakini pia akapata na elimu ya mazingira anayoishi, tunamtegemea huyu atakuwa mtu wa tofauti. Tujitahidi kutengeneza watoto ambao huko mbele tunakokwenda jamii wapokee na iwakubali kwamba kweli hawa ni watoto ambao wanawakilisha kile ambacho tunatamani wakakiwakilisha huko wanakokwenda kwenye maisha yao. Tutengeneze watoto ambao hata kuwa mwizi wa mali ya mwajiri. Tumtengeneze mtoto ambaye hata pale na yeye mwenyewe anapotoa kazi kumpa mtu mwingine asiende kudhulumu haki ya mwingine. Tengeneze watoto ambao kwa ujumla watakuwa ni waadilifu. Manake kuna mtu anapenda yeye kupewa haki, lakini kutoa haki hiyo hiyo kwa mtu mwingine ni mtihani. Lakini tunaambiwa kwamba ukimpa mtu kazi akaifanya kwa nguvu zake na akatoa jasho lake, tunaambiwa umlipe kabla ya nini? Tunaambiwa umlipe kabla jasho lake halijakauka. Sasa huu umekuwa ni mtihani sana wa watu kudai haki, lakini kutoa haki kwa mtu mwingine inakuwa ni tatizo. Sasa tunataka tutengeneze kizazi ambacho kina hofu ya Mungu, kwa kujua kwamba hili nalifanya, lakini kesho nitakwenda kuulizwa nalo. Hii ndio kazi tuliokuwa nayo.